Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameendelea kupinga uwepo wa ushirikiano wowote wa kisiasa kati yake na Rais William Ruto. Hata hivyo, Odinga anakubali kuwa kulikuwepo mazungumzo kati yake na Rais Ruto baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumrai kuzungumza na Ruto kutuliza joto la kisiasa nchini. Odinga alizungumza haya alipokutana na wandani wa Rais William Ruto kwenye mazishi ya babake aliyekuwa kamishna wa IEBC Irene Masit Chirchir Masit.
Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka, hatutakuwa na nchi nyingine mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waelewane. William ndiye akanitafuta na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo, nasema direct. Magazeti hao wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake, hakuna handshake. Jana tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa.
Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali, lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue serikali, wacha bado nipeane hii tiketi, kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia vile mzee anasema, sio eti walikaa na kusema tutengeneze coalition government, ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote.
Baba, you have our total support with the president to change Kenya. Mimi kama governor wako, governor wa president, we want to tell you that your vision and the vision of the president to unite Kenya is what we want to transform this country.
Let us desist as leaders to be village leaders. You're given a crown, a big crown, bendera kubwa ya Kenya mzima. Umepigiwa kura kutoka pembe zote za Kenya, alafu unarudi unasema wewe ni mzee wa mtaa.
Licha ya hakikisho ya serikali kutoa